Ikiwa ni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, hatimaye tupo katika wikendi nyingine. Natumaini huu mzima wa afya, mwanafamilia wa michezo. Karibu Wolfs Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo tutakazoweza kuzitoa hapa. Hii leo majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za hapa kwetu nchini Tanzania, lakini huko nchini Afrika Kusini itakuwa ni majira saa 9 kamili. Mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans watakuwa uwanjani kumenyana dhidi ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani katika michuano ya Mpulanga Cup. Sasa hivi unatambua kuwa katika kikosi ambacho kilielekea huko nchini Afrika Kusini, profesa wa mpira wao wanapenda kumuita hivyo Pacome Zouzoua hakuwa mmoja wa wachezaji ambao walielekea huko nchini Afrika Kusini. Kama unatambua, pengine hujui sababu ambayo imepelekea paka Ivory Coast Pacome Zouzoua kutoweza kujiunga na kikosi hicho kuelekea huko nchini Afrika Kusini. Nitege sikio lako kwa makini nikujuze nini ambacho kimepelekea Pacome Zouzoua kuto kujiunga na kikosi hicho huko nchini Afrika Kusini. Pacome Zouzoua ambaye alikuwa ni mmoja wa wachezaji waliokuwa katika kikosi hicho tangu mazoezi yao yalipoweza kuanza, nikiwa na maana pre-season, lakini juzi wakati timu hiyo inaondoka hakuwepo na ilishindikana kufahamika kwa mapema hadi jana ilipotolewa tatizo lililomzuia asiondoke na wenzake, tatizo likiwa ni pasipoti ambayo ameweza kupewa siku 5 kuweza kushughulikia tatizo hilo. Nukuu ya chanzo ambacho kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans imeweza kuelezea issue hiyo. Sababu ya Pacome kutokuondoka pamoja na wenzake ni pasipoti yake ilikuwa imejaa, hivyo inatakiwa arejee nchini kwao Ivory Coast kwa ajili ya kupata nyingine. Kutokana na umuhimu wa sababu yake, uongozi umempa siku 5 ili akamilishe kila kitu kisha ajiunge na wenzake Afrika Kusini ambako atakaa wiki 2 na kurejea nchini kujiandaa na mambo mengine. Mwisho wa kunukuu kile ambacho kilizungumza moja ya chanzo kutoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. So kufikia hapo nafikiri utakuwa umeshaweza kujua sababu ambayo imempelekea Pacome Zouzoua kutoweza kujiunga na kikosi cha Young Africans huko nchini Afrika Kusini, na hasa kuelekea katika mchezo wa hii leo dhidi ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, issue ikiwa ni pasipoti yake. So kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.